Kujifunza maneno yako. Roho Mtakatifu afanyikie msaada na uwezo wa kujifunza na kuelewa. Mungu tunakusihi Bwana, fahamu wetu Mungu na akili zetu zipate kuelewa kile ambacho Bwana amekusudia kusema nasi asubuhi ya leo. Naomba haya nikiamini katika jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hapa sisikii sauti ya amina. Naomba munielewe kwamba mimi huwa napenda kusikia amina. Amen. Kwa nini? Kwa sababu kuna mtu yuko kanisani, hayupo kanisani. Tunaposema amina yenye nguvu, anaamka, amesinzia kwenye nafsi yake. Kati ya vitu ambavyo shetani anavitumia ni nafsi, kwa sababu ndiyo utu wa mtu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tazame jirani yako. Kuna wengine naona wanatazama watoto badala ya kutazama. Naomba kila mtu anitazame ili kile ninachokisema kwa wakati kikusaidie. Tusije kanisani kwa maana tunahudhuria tu. Tuje kanisani kwa sababu tunataka Mungu atupe kitu kitakachotuwezesha kuishi kwa siku saba. Mtu hataishi kwa mkate tu na kwa kila neno litokalo kinywani mwake. Haleluya. Wazo kuu ni kumtegemea Mungu. Mwambie jirani yako, kumtegemea Mungu. Nitasema neno linalosema lakini mtegemee Mungu. Mwambie jirani yako, lakini mtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie tena, lakini mtegemee Mungu. Kwanza nitasema neno moja linaloleta maana ya kumtegemea Mungu, kwa sababu kuna maana nyingi sana. Kumtegemea Mungu ni kumwamini hata kama usipoona suluhu. Kumtegemea Mungu ni kumwamini hata kama usipoona suluhu au suluhisho ya mambo ulionayo yanayokusonga. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kuna nyakati katika maisha ambapo mtu hufikia mahali pa kukata tamaa. Kuna mahali unaomba huoni suluhisho. Wale wanaomtegemea Mungu ni wale wanaomtegemea hata kama hawaoni suluhisho ya mambo yao. Anaomba lakini majibu hayaonekani. Anaumwa, amefeli masomo, ndoa inavunjika, biashara imeanguka, au ametengwa na watu. Katika hali kama hizo ni rahisi kuona kama Mungu amekaa mbali. Lakini hata kama huoni suluhisho, bado imani yako imesimama. Huyo ndiyo mtu, hiyo ndiyo maana halisi ya kumtegemea Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Habakuki sura ile ya 3:17 hadi 18, nitasoma mistari miwili. Kitabu cha Habakuki sura ya 3 aya ya 17 na ya 18. Inasema hivi: maana mtini huchanua maua, wala mizabibu hamtakuwa matunda. Nitarudia tena. Maana mtini hautachanua maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Tabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Aya 10 anasema, walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Walakini nitamfurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu. Huyu ni Habakuki. Habakuki anayanena maneno haya akiwa uhamishoni. Taifa la Israeli wako uhamishoni Babeli, wako chini ya kongwa, wanatumikishwa na mataifa ambayo Mungu aliwainua ili awafundishe, wawafundishe taifa la Israeli waliofika mahali wakapoteza tumaini na imani ya kumtegemea Mungu wao. Ukisoma kwenye kitabu kile cha Waamuzi utaona wamesema vizuri waimbaji pale kwamba Gideoni anaambia vunja mashela ya baba yako, vunja na miungu ya baba yako. Kwa nini? Kwa sababu walifika mahala Israeli wakapoteza kumtegemea Mungu, wakategemea miungu ya mataifa waliowazunguka. Ilifika mahala Waisraeli wakamkataa Mungu na kutaka mfalme. Ukisoma kitabu cha kwanza cha Samueli utaona vile Mungu ambavyo anawaambia ninyi mnanikataa, mnamtaka mfalme. Kwa walipofika mahala wanamwacha Bwana, wanaacha kutegemea Mungu, wanataka kuona matendo makuu yanayotendwa na miungu ya kigeni. Mungu aliachilia Habakuki akiwa ugenini, anapata maono haya ambayo anatoa mifano ya mizabibu. Anasema, maana mtini hautachanua wala maua, wala mizabibuni hamtakuwa na matunda. Tabu ya mizeituni itakuwa bure, na mashamba hayatotoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibandani hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Lakini nitamfurahia Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ndio maana nimekiita kichwa cha somo, lakini mtegemee Mungu. Hata kama huoni matokeo kwenye maisha yako, mtegemee Mungu. Hata kama huoni, hata kama unaomba huoni matokeo, mtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Habakuki naye aliona hali ngumu mbele yake, lakini aliona mavuno yakikosekana, aliona mifugo ikiangamia na maisha kuwa magumu, lakini badala ya kukata tamaa alisema nitamfurahia Bwana. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwenye hayo mapito uliyo nayo, mtegemee Bwana. Hiyo shida uliyo nayo, mtegemee Bwana. Hayo mapito unayoona, hayo magonjwa uliyo nayo yaliyokukatisha tamaa, mtegemee Bwana. Hata kama biashara yako ni ngumu, mtegemee Bwana. Yamkini wamekutenga ndugu zako, mtegemee Bwana. Yamkini unapoteza watu wa karibu na wewe, mtegemee Bwana. Haleluya. Habakuki anasema mimi nitamfurahia Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hali inaweza kubadilika, lakini Mungu habadiliki. Bwana Yesu asifiwe sana. Biashara inaweza ikabadilika, lakini Mungu habadiliki. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Yeye anasema mimi ni Alfa na Omega, mimi ni mwanzo, mimi ni mwisho. Haleluya. Yamkini kuna watu wanatoa maneno kwa sababu ulikuwa na fedha, wanaona biashara imekufa, wanakudharau. Wewe usijidharau, tegemee Bwana. Haleluya. Hali inaweza kubadilika, lakini Mungu habadiliki. Ukisoma kitabu cha Malaki sura ya 3 aya ya 6 anasema, kwa kuwa mimi Bwana sina kigeugeu. Mungu hana kigeugeu. Mungu hageuki. Maisha yanaweza kugeuka, lakini Mungu hageuki. Yeye ni yule yule jana, leo na hata milele. Watu wanaweza kukuacha, lakini Mungu habaki mbali. Watu wanaweza kukuacha, lakini Mungu yeye habaki mbali, atakuwa karibu na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Marafiki zako wanaweza wakakuacha, maana ulipokuwa na kipato ulikuwa na marafiki wengi, ulipokuwa na hela ulikuwa na marafiki wengi, ulipokuwa una vitu watu walikuwa wengi kwako.
Mbali na wewe, mtegemee yeye. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanaweza kukuacha. Ukisoma Zaburi ya 27, utasoma kwa muda wako. Ukisoma 27:10 anasema baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanipokea. Kuna mahali ambapo unaweza ukafika mahala unaona Mungu amekuacha, unaona wazazi, ndugu amekutenga. Nataka nikwambie, ukiwa maisha yako ni magumu, hata kwenye familia yako huwezi ukatoa hoja wakaikubali. Hata kama ukitoa hoja, nataka nikwambie hutasikilizwa. Wewe usikate tamaa, Mungu hatakuacha. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwandishi wa Zaburi anasema baba yangu na mama yangu wameniacha, bali Bwana atanipokea. Kuna mahali unaonekana kwenye familia wewe umetengwa, maana huna mchango. Kuna watu wanawasaidia wazazi wako, wanawapa, yamkini hata wazazi wako hakupigia hata simu, maana huna maana, lakini Bwana yuko pamoja na wao, na wewe mtegemee yeye tu. Upo wakati na wewe Bwana atayabadilisha maisha yako. Waliokudharau siku moja watakuheshimu, watakupigia saluti, maana na wewe utaonekana ni wa maana kwenye hiyo familia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sitosahau mwaka mmoja ambao niliambiwa na baba yangu kwamba mimi nitakuwa mtu wa mwisho kwenye familia kwa sababu nimependa mambo ya kanisa. Wewe kila siku Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Ijumaa, Alhamisi, Jumamosi, Jumapili uko kanisani. Akaniambia wewe utakufa huna kitu, utakufa hujaona mafanikio. Lakini leo nikipiga picha sioni maisha ya wale aliyokuwa anasifia wana maisha gani. Bado wote ni wakulima, tunakula tumejifukia miguu, tunafanana. Lakini nataka nikwambie, uko wakati Bwana atatubadilisha, uko wakati Bwana atatubariki. Mungu sio kigeugeu. Haleluya. Kuna mahali maneno ya watu wanakuvunja moyo, kuna mahali maneno ya watu wanakukatisha tamaa. Mtegemee Bwana, lakini mtegemee Bwana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kukata tamaa sio mwisho wa hadithi yako, wala sio mwisho wa maisha yako. Kuna mahali unakata tamaa ndio, lakini sio mwisho wa hayo maisha yako. Ikiwa umemtegemea Bwana, kukata tamaa sio mwisho. Hata kama unaona hakuna mahali pa kutokea, nataka nikwambie, mwenye haki huanguka mara saba akaondoka tena. Ukisoma katika kitabu cha Mithali 24:16 anasema mwenye haki huanguka mara saba lakini huinuka tena. Hata kama biashara yako inarudi nyuma, usikate tamaa. Hata kama kazi zako, wale kwenye ofisi yako wanakuona si kitu, usikate tamaa. Mtu mwenye haki huanguka mara saba lakini huinuka tena. Pigia Yesu makofi na shangwe. Haleluya. Kuna watu wanakukatia tamaa, kuna watu wanakuona si kitu, kuna watu wanaona wewe umepoteza muda na wakati. Kwa nini? Kwa sababu umemtegemea Bwana. Kuna watu wanaenda kwa waganga wanachoma dawa kwa ajili yako. Kuna watu wanaenda kwa waganga wanabeba hirizi yao ili wadhoofishe kazi na biashara yako, lakini mwenye haki huanguka mara saba. Wakuangushe leo, kesho waone ukisurvive katika jina la Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huenda leo unapitia magonjwa, huenda leo ukata wa maisha, kufeli masomo au maumivu ya maisha, hali yako inaweza kusema hakuna tumaini, lakini neno la Mungu linasema mtegemee Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yamkini kuna mahali umesimama, yamkini kuna mahali umefika, kuna kiwango cha maisha umefika, unaona hakuna matokeo. Ukiangalia mbele milima, ukiangalia nyuma milima, kulia na kushoto ni milima, huoni hata Yuko mbele yako. Neno la Bwana linasema mtumaini yeye, kwa sababu yeye ndiye Bwana mwenye uwezo atakaye kusimamia usiku na mchana. Nataka nikwambie utainuka tena. Wale waliokukatia tamaa, iko siku watashikamana na wewe, ipo siku watakuja mbele hapa wakishukuru pamoja na wewe. Kwa nini? Bwana yeye ni Mungu pekee mwenye uwezo. Usikate tamaa. Mtumaini Bwana kwa moyo wako wote, wala usizitegemee akili zako. Kinachosumbua kwenye maisha, tunafika mahala akili zinakuwa mbele, akili zinatangulia kuliko kutangulia Bwana. Usitangulize ufahamu wako, mtangulize Yesu. Usitangulize maisha yako, mtangulize Yesu. Usitangulize elimu uliyo nayo, mtangulize Yesu. Kwenye hiyo ofisi usiseme nina madigrii wala PhD, mtangulize Yesu. Umwambie Bwana, umeniweka hapa kwa faida na kutumaini. Haijalishi wanasema maneno gani, wewe Bwana uko hapa, utanitetea. Haleluya! Usipime ukubwa wa Mungu kwa ukubwa wa tatizo. Bwana Yesu asifiwe sana. Usipime ukubwa wa Mungu kwa ukubwa wa tatizo lililoko mbele yako. Kuna watu wanachukua makubwa wanayoyaona, wanaona Mungu hapa hawezi kufanya. Ndio maana wanategemea kwa vitu walivyo navyo, wanalinganisha makubwa na marafiki walizo nao. Yamkini una kesi, unaona mawakili kuliko Mungu, kwa sababu nao watu wa kunitetea kwenye hii kesi, nina marapisi, nina hao watu watakaonisemea. Usiwatangulize hao, mtangulize Bwana, yeye ndiye mwenye uwezo. Usichukue ukubwa ukalinganisha na Mungu, kwa kuwa ukubwa wa tatizo lako, pima ukubwa wa tatizo lako kwa ukuu wa Mungu unayemtumikia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama kuna mtu anayenielewa, mpigie Yesu makofi. Mungu hashindwi kutenda, lakini hatumpi nafasi ya kutenda. Mungu hashindwi kuokoa, lakini hatumpi nafasi ya kuokoa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema na wewe uliyekata tamaa asubuhi ya leo, kuna mahali umefika mahala unaona mwisho wako, kuna mahali unaona mauti, unaona vifo, unaona hakuna mahali pa kutokea, unahisi Mungu hayupo, unahisi Mungu hatafanya. Nataka nikwambie Mungu yupo na yeye yu hai, yeye anaweza, na ndiye mwenye mamlaka na ndiye mwenye nguvu. Ukimwachia maisha yako, haijalishi wanasemaje, ukimwachia yeye atatenda. Bwana asifiwe sana. Mwachie maisha yako. Kama uko hapa, tuombe kwa ajili yako. Kuna mahali umefika mahala huoni matokeo, unaona kushindwa tu, unaona kushindwa tu. Na yamkini uko hapa, wengine uko mjini, maisha ya mjini yamekuchanganya, unawaza urudi kijijini. Wewe unayewaza kurudi kijijini, unawaza kufa. Kwa bora umkimbilie Bwana, uweke mikono juu, useme Bwana, najua wewe ndiye utakayenivusha hapa. Ikiwa ni wewe, Mbele yao Bwana, wakiona kushindwa usiku na mchana, hawaoni matokeo mapya. Kwa neno lako Bwana tunakuomba asubuhi ya leo ufanyike msaada kwa ajili yao, ufanyike nguvu mpya kwa ajili yao. Biblia inasema wamtumainio Bwana watapata nguvu mpya, nao watapaa kama tai. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba Bwana uwezo wako upite katikati yao Bwana, kuwawezesha na kuwapa nguvu zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Uwezo wa Bwana, uwezo wa Bwana usimame kwa ajili ya mtu huyo, usimame kwa ajili ya huyo baba, usimame kwa huyo mama. Bwana ukamwezeshe Mungu katika hayo mapito. Yamkini ni magonjwa amesimama kwake, yamkini ni ukata wa maisha umesimama, yamkini ni ukosefu, hadi njia mahali pa kutokea, anaona aibu mbele zake. Kuna watu wamesubiri wamsomee. Bwana, kwa jina lako endelea Mungu kumtetea Bwana, mpitishe tena kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu. Wewe uliyemtetea Danieli aliyekutegemea, Biblia inatuambia yeye alipita kwenye tundu la simba bado akabaki salama kwa damu ya Yesu. Hakutegemea suluhisho, yeye alijua yuko Mungu wa kweli ambaye Bwana ulimwokoa wakina Shadraka, Meshaki na Abednego wakiwa kwenye tanuru la moto. Bwana hawakujua Mungu utatokea, bali walikubali wakijua wewe ni Mungu pekee. Na watu wako hawa Bwana wako mbele zako, ndio maana wewe wako hapa kanisani, maisha yao ni magumu, hatua zao zimekuwa fupi. Bwana wajalie kupita salama kwa damu ya Yesu. Wapitishe mbele ya hao watesi, wapitishe mbele ya hao watesi, wapitishe mbele ya hao maadui, wapitishe Bwana mbele zao Yesu, wapite kwa uwezo wako. Nafuta maneno yote waliowatamkia, wakasema hawezi kuvuka, wakasema hawezi kupita, wakasema hawezi kujenga mtu huyo, wakasema hawezi akafanikiwa, wala watoto wake hawezi wakaolewa, wala yeye hawezi kuzaa, kwamba tabaki kuwa tasa. Kwa njia ya neno lako leo Bwana, wapokee muujiza wako, wapokee muujiza wako, wapokee neema yako, wapokee wema wako wa uzima wako Bwana, katika jina la Yesu. Neema yako